رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Leo biidhnillah darasa yetu itakuwa katika aya ya 73,
72.
aya ya 73 katika surati Al-A'raf.
Aya 72.
Tayeb, darasa iliyopita naona kuna aya tuliisahau hapa, ingawa maelezo yake tuliitolea. Sasa labda Sheikh ndiye anasema darasa ya pili. Kwa hiyo ilikuwa inazungumzia yaliyowasibu wakina Adi, faanjainahu walladhina ma'ahu, tukamuokoa yeye Hud na wale ambao walikuwa pamoja nao, birahmatin minna, kwa rehma itokayo kwetu, waqata'na dabira alladhina kadhabu biayatina, na tukakata mizizi ya wale waliokadhibisha aya zetu, wama kanu mu'minin, na hawakuwa Waislamu. Hiyo ilikuwa ni habari ya Adi. Aya hiyo tuliisahau, kwa hiyo tutakuwa tumekamilisha. Ama tukianza na watu wengine ambao walikuja baada ya kuangamizwa kabila la Ad na kuokolewa Nabii Hud na watu walioamini, iliibuka watu wengine wakijulikana kama kabila la Thamud. Nao pia walikuwa wakiishi katika maeneo ya nchi za Kiarabu, ni njiani kati ya Jaziratul Arab na Sham, katika maeneo ya mipaka ya Yaman. Hawa ndio walipokuwa wakiishi, na makosa yao ni kama yale yaliyokuwa waliotangulia. Kwanza kuabudu masanamu, mizimu na kadhalika, na pia kuacha kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukithiri katika ushirikina na mambo mengine ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kama desturi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa hawaangamizi watu mpaka awasimamishie hoja, ndipo akamtuma mtume kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, hatukuwa sisi ni wenye kuwaadhibu watu mpaka tuwapelekee mtume. Tukishawaletea mtume, wakikubali wamefaulu, wakikataa ndipo tunasimamisha hoja ya kwamba wamekataa, na hapo ndipo tunawaadhibu. Wa ila Thamuda, na tuliwapelekea kabila la Thamud, akhahum Saliha, ndugu yao Salih. Wa ila Thamuda, na tuliwapelekea kabila la Thamudi, akhahum Saliha, ndugu yao Salehe, ende akawalinganie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala, akasema Nabii Saleh pale alipofika kwa watu wake, ya qaum, enyi watu wangu, enyi jamaa zangu, ubudu llaha, muabuduni Mwenyezi Mungu, ma lakum min ilahin ghairu, hamna nyinyi mola mwingine muabudiwa mwingine isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hivi vyote mnavyoviabudu, hivi vyote mnavyofanya kuwa ni miungu, si miungu wala havistahiki kuabudiwa, kwa sababu vyote ni viumbe kama nyinyi. Anastahiki kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, hana mshirika. Kwa hiyo alipowalingania katika hoja hizo, wakaanza lugha za kumkejeli, wakaanza lugha za kumdharau, Kama kawaida yao, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipowafikia Nabii Saleh kwa kuwalingania hayo, wakamwambia kad kunta fina marjuwa, wewe ulikuwa kwetu sisi ni mtarajiwa, tunatarajia mambo ya kheri, tunatarajia mambo mema, tunatarajia uwe kiongozi wetu, lakini leo unakuja kutueleza vitu ambavyo haviingia akilini. Atanhana kad kunta marjuwan qabla hadha, wewe ulikuwa mtarajiwa kabla ya maneno yako haya. Atanhana an na'budu ma ya'budu abauna, wewe unatukataza kuabudu yale waliokuwa wakiabudu baba zetu. Wa innana la fi shakkin mimma tad'una ilayhi murid, sisi tupo katika mashaka katika haya unayotulingania, katika haya unayotuitia, tuna mashaka makubwa makubwa katika mioyo yetu. Sisi hatuko tayari kukufuata kwa hoja zako hizi. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika surati Ash-Shu'ara, anasema kadhabat Thamudu al-mursalin, kabila la Thamudu lilikadhibisha mitume, kwa sababu mkadhibisha mtume mmoja ni sawasawa na mitume wote waliobaki, wewe huwakubali kwa kuwa ujumbe wao wote ni mmoja. Kadhabat Thamudu al-mursalin idh qala lahum akhuhum Salih ala tattaqun, hebu kumbukeni aliposema ndugu yao Saleh kwamba hivi nyinyi hamuogopi Mwenyezi Mungu? Ala tattaqun inni lakum rasulun amin, mimi kwenu nyinyi ni mtume mwaminifu. Inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un, kwa hivyo basi muogopeni Mwenyezi Mungu na nitiini mimi. Wama as'alukum alayhi min ajr, na wala mimi sikuombeni juu ya jambo hili ujira, sitaki mimi malipo kutoka kwenu. In ajriya illa ala rabbil alamin, malipo yangu yapo kwa Bwana wa walimwengu wote. Mimi malipo yangu atanilipa Mwenyezi Mungu, lakini mimi nimekufikishieni ujumbe, na ujumbe huu sihitaji kwenu nyinyi mnichangie, sihitaji mimi kwenu nyinyi mnipe msaada, sihitaji kwenu nyinyi chochote. Ninachohitaji kwenu nyinyi tu mniamini na mumwabudu Mungu mmoja, ndiyo shida yangu kwenu nyinyi. Akaendelea Nabii Saleh katika kuwalingania, wama as'alukum alayhi min ajr najra illa ala rabbil alamin fattaqullaha wa ati'un wala tuti'u amra almusrifin, wala msiwatii wala msitii amri au jambo la wale wanaokao mipaka. Alladhina yufsiduna fil ardi wala yuslihun, ambao wanafanya ufisadi katika ardhi wala hawatengenezi. Kulikuwa na kundi la watu 9 hilo ambalo ilikuwa likiongoza mapambano juu ya kumpinga Mwenyezi Mungu na kumpinga Nabii Saleh, likiongozwa na Qadhar bin Salif, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakana fil madina tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Na pale mjini kulikuwa na kundi la watu 9, kazi yao ni kufanya ufisadi tu, wala hawatengenezi. Hao kazi yao ni kufanya ufisadi na kuvuruga tu. Huyu Kadhari bin Salif ambaye ndiye ashqaha aliyetajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hilo halisikii chochote zaidi ya kufanya uovu na lina support. Unajua siku zote waovu wana support kubwa, kwa sababu anadanganya watu na shetani anaingia katikati kama kinara wa kuongoza mashambulizi yale. Kwa hivyo anawaambia wala tuti'u amra almufsidin alladhina yufsiduna fil ardi wala yuslihun, ambao wanafanya ufisadi katika nchi wala hawafai wala hawatengenezi. Kwa hiyo majibu waliomjibu vile vile wakasema, qalu innama anta minal musahharin, wewe ni miongoni mwa waliorogwa.
Wewe jamaa amekurushia kombora la masafa marefu, limekusha kusambaratisha, sasa umechanganyikiwa, waropoka vitu hata akilini haviingii. Ma anta illa basharun mithluna, wewe si chochote, ni mtu kama sisi. Fa'ti biayatin in kunta min as-sadiqin, tupe dalili, tupe muujiza utakaothibitisha ya kwamba kweli wewe ni mtume utokaye kwa Mwenyezi Mungu, ikiwa wewe ni miongoni mwa wasema ukweli. Kama unasema kweli ni mtume, haya tupe dalili, kwa sababu wewe ni mtu kama sisi, umekuwa tunakujua hapa hapa kweli kijana mwenzetu, lakini sasa vipi unatuambia kwamba wewe unabii umeupataje pataje? Una dalili gani? Akawauliza, mwataka dalili gani? Akasema dalili yetu sisi, tutolee ngamia kwenye lile jiwe pale, atoke ngamia. Akishatoka ile ngamia, alafu kwa upande huu wa ubavuni atoke mtoto wake. Ukilifanya hilo, sisi hapana atakayebaki, sote sisi tutakuamini. Sharti letu ni hilo tu, na hilo ni sharti la ijazi, kwamba anajua kwamba kiakili haiwezekani. Siku zote masharti wanaotoa makafiri yanakuwa ni masharti ya ajabu sana. Ndivyo hivi hivyo alivyomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, twataka mwezi upasuke, kipande chende huku, kipande chende huku. Bali masharti mengi wakamletea. Waqalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a au takuna laka jannatu min nakhili wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira au tusqita as-samaa kama za'amta alayna kisafan au ta'tiya billahi wal malaikati qabila au yakuna laka baytun min zukhrufin au tarqa fi as-samaa wa lan nu'mina lirqi hatta tunzila alayna kitaban naqra'u. Hayo ni masharti, yaani wao wanatakiwa wamwamini Mungu ili waende peponi, wasema tuko tayari kwa masharti, tuna moja mbili tatu, tunataka yatekelezwe. Ukiyatekeleza haya sisi wala hatuna tabu, tutakuamini. Kwa hivyo huyu pia akapewa masharti Nabii Saleh kwamba sisi tuko tayari kuamini, lakini lile jiwe ni pale atoke ngamia A, B atoke na mtoto wake, tuone hapo. Ukilifanya hilo sisi wala hatuna tabu, ni watu safi. Tukubaliana hilo, nyinyi mliona zito hilo. Wama dhalika ala Allahi biaziz, hilo kwa Mwenyezi Mungu si kubwa wala si zito, lakini mko tayari ni kuamini, sisi tuko tayari. Akamwomba Mwenyezi Mungu, mara na jabali linatikisika, mnyama achomoka ule. Ngamia si wa kawaida, ngamia jike, mara akatoka mtoto, maziwa ya kutosha. Kwa hiyo akawaambia, qad jaatkum bayyinatun min rabbikum, imekwisha kujieni, imekwisha kufikieni dalili itokayo kwa Mola wenu. Qad jaatkum bayyinatun min rabbikum, kwa hakika imekujieni, imekufikieni dalili itokayo kwa Mola wenu inayoonyesha kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi, na kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye uweza juu ya kila kitu, kwa hivyo anastahiki kuabudiwa kwa kila jambo. Dalili ni hii, na dalili yenyewe ni ipi? Hadhihi naqatullahi lakum aya, huyo hapa ngamia wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi ni ishara, ni muujiza kama mlivyotaka. Hadhihi naqatullah, huyo hapa ngamia wa Mwenyezi Mungu, lakum aya, kwenu nyinyi ni muujiza, ni ishara ya uwezo wa Mwenyezi Mungu, ni ishara ya utume wangu kwamba mimi ni mtume wa kweli kutoka Mwenyezi Mungu. Fadharuha, muacheni, takulu fi ardhillah, ale katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, mwacheni huru, ale marefu na mapana, msimbughudhi, msimsumbue. Wala tamassuha bisu, wala msimguse kwa ubaya wowote. Fayakhudhakum adhabun alim, itakuchukueni nyinyi, itakupateni nyinyi adhabu kali itokayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ngamia mmemuomba, lakini kwenu nyinyi ni mtihani. Na jumla ya mitihani ya ngamia huyo wakaekewa masharti, akawaambia kwenye ile sehemu mnayokunywa maji, kwenye uchotaji wa maji wa kile kisima, sasa hivi itakuwa ni mtihani umeongezeka, kuwe na zamu, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Inna mursilu naqati fitnatan lahum fartaqibhum wastabir wanabbihum anna almaa qismatun bainahum kullu shirbin muhtadar. Sisi tutamleta ngamia hali ya kuwa ni mtihani kwa wao. Kwa hiyo wewe wangojee na vumilia, wastabir na vumilia, wanabihum, na wape habari ya kwamba anna almaa qismatun bainahum, maji yatakuwa mgawanyo baina yao, kullu shirbin muhtadar, kila mtu mwenye zamu yake atahudhuria kwenye maji hayo kwa zamu. Kwa hiyo siku moja ni angamia, akiingia hapo kisimani akabaki kitu, lakini wao wakawa wanapata faida mara mbili, siku ni ya maji, siku ni ya maziwa. Yule ngamia maziwa anatoa watu wa mji mzima, kila mmoja ajaza wake maziwa tu, hakuna kunywa chai ya rangi hapo wala chai ya mchai chai, hapo ni maziwa. Sasa utachagua mwenyewe, kaweke maziwa lala, utaamua weke freshi, utaamua weke mtindi, utaamua wewe utengeneze chizi, ili mradi kwamba maziwa ya kumwaga. Neema itokayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini watu wa roho mbaya ni wa roho mbaya tu, hata ukiwapa nini wajisumbua. Kwa hivyo huo ni mtihani akawapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akawaonya Nabii Saleh ya kwamba wala tamassuha bisuu, msimguse huyu kwa ubaya wowote, fayakhudhakum adhabun alim, itakupateni itakuchukueni adhabu kali itokayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadhkuru idh ja'alakum khulafaa min ba'di 'ad, nakumbukeni alipokufanyeni makhalifa baada ya Adi. Wadhkuru idh ja'alakum khulafaa min ba'di 'Ad, nakumbukeni alipokufanyeni makhalifa baada ya Adi, baada ya kuangamizwa Adi mkaletwa nyinyi mkapewa nafasi hii. Wabawaakum fil ardi, na akakukalisheni akakumanikisheni katika hii ardhi, mkawa mnaishi vizuri, mnakaa kwa raha, hakuna bughdha inayowasumbua. Tattakhidhuna min suhuliha qusuran, tattakhidhuna min suhuliha qusuran, mnajenga katika mbuga zake majumba makubwa ya ghorofa. Jinsi mlivyokuwa huru na mlivyokuwa katika amani katika eneo la nchi yenu, mnajenga majengo mnavyotaka, jinsi Mungu alivyokumanikisheni, namna alivyokupeni nafasi na alivyokukalisheni katika ardhi hii. Watanhituna aljibala buyuta, na mnayachonga majumba kwenye majabali. Yani majabali mmekwenda mnayachonga, mnatengeneza kuwa ni nyumba za mapumziko mle. Yote ni raha ambayo mnayo. Majabali mnafanya mnavyotaka, ardhi mmeachiwa huru, mnafanya mnavyotaka. Mungu kakupeni kila kitu unachokihitajia katika maisha. Ndiyo maana tamkini. Kwa hiyo Mungu amekukalisheni katika ardhi, akakupeni kila kinachostahiki katika maisha yenu. Mnafanya mnavyotaka, ardhi mnajenga mnachokitaka, mpaka mmefikia mawe mnayachonga na kutengeneza nyumba, mnaishi katika nini. Lakini yote kwa ajili ya mchezo, si kama labda ulikuwa unajenga kwa ajili ya raha. Ni ule utajiri ukishakithiri unakutia kichaa. Waweza ukaamua tukajenge nyumba baharini, afa ina kazi yote. Nasema kila weekend ndapumzika. Hazina kazi hizo ile na maana. Lakini kuzifanyia kwenye jambo la Mwenyezi Mungu huko tayari. Ukiambiwa ndio msikiti wa Uhama, ukiambiwa kuna mchango wa koki, saa jamaa washaniona nimekuja na ama. Alafu nione kwa kitanuliwa inuliwa. Waislamu wote japo watu wa sense tano, sense tano tu hawashindwa kununua kweli. Lakini kwenye mambo ya ovyo basi atafanya, kwa sababu wanaongozwa na shetani. Ash-shaytan ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha. Shetani anakuahidini ufakiri kwamba ukitoa utafukarika, utakuwa maskini.
Lakini hapo hapo ya'murukum bilfahsha, anakuamrisheni kufanya machafu na kufanya maovu. Utakuwa tayari kudhamini taarabu ikiingia hapa, au utaacha mpira toa milioni 200, watu waingia mpirani bure. Haya, mfuatilie na msikiti mmoja labda aliojenga au atakoke aliochangia. Hiyo ndiyo hali ya shetani na ndiyo hali ya fedha zikiwa nyingi, zikiwa hazina kazi. Fadhkuru ala Allah, kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu zilizo juu yenu. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, wala msitembee katika ardhi hali ya kufanya ufisadi. Msende mkafanya ufisadi, mkafanya uchafu unaomchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwisho wenu hautakuwa mzuri. Qala almala'u alladhina istakbaru min qaumi, wakasema wakubwa wale ambao wametakabbar katika watu wake. Siku zote wakubwa ndio wenye matatizo. Ukisema wakubwa ni wale viongozi wa juu wa nchi na wasaidizi wao na matajiri, maanake watu wenye kauli au watu wenye mamlaka katika jamii, wakuu wakoo wale, wao ndio wakitoa kauli yao inasikika. Kwa hiyo wao kwa kauli moja wakatoa. Qala almala'u, wakasema wakubwa, alladhina istakbaru, waliotakabari, min qaumi, katika watu wake Nabii Saleh. Lilladhina stud'ifu, kuwaambia wale waliokuwa dhaifu. Maana siku zote wale watu wanaomfuata mtume wengi wao wanakuwa ni watu dhaifu, ndio wanaoanza kumfuata. Na ndipo yao maswali yalipoulizwa Abu Sufyan alipofika Rome, ikawa barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imeingia pale. Mtume kaandika barua kuandikia wafalme wa siku zile wote kuwalingania katika Uislamu. Kwa hiyo barua ile ikawa imefika kwa Herakl Hercules, kaipokea barua ile akaisoma, akauliza, hebu nitafutieni hapa mjini kuna mtu anayetoka Maka, anayetoka huko Maka au Madina mwenye habari za bwana huyu. Akatafutwa akapatikana Abu Sufyan ambaye tayari wamekushapambana katika vita vya Badr na wamekushapambana katika vita vya Uhud na wamekushapambana katika vita vya Khandaq na wamekutana, wameweka mkataba wa amani katika Sulhul Hudaybiyah. Kwa hiyo kapatikana adui hasa, msemaji hasa ambaye anaweza akakandamiza, maanake tayari kishapambana naye, anamjua vilivyo. Kwanza kakuwa naye anamjua huko Maka mpaka anama Madina, na wameshaingia mapambano mazito matatu, na sasa hivi wako katika mkataba wa amani. Anaulizwa Abu Sufyan, wewe unatoka wapi? Asema mimi natoka huko Hijazi. Kuna bwana huyu unamfahamu? Asema ah, sana huyu sana, wala sina mjadala naye. Ana matatizo gani? Hebu nipe habari zake. Lakini kwa sababu kaulizwa na mfalme na yuko pale, lazima umweleze ukweli. Akasema ikabidi nieleze ukweli kila swali. Sasa yule mfalme ilikuwa akimuuliza maswali kuhusu huyu bwana ambaye anasema ni mtume. Katika kila swali yeye alikuwa anajibu tu, lakini hajui kwa nini anajibu. Katika moja ya maswali yakaulizwa, je, wafuasi wake ni watu wa aina gani? Akasema ni wale wanyonge wanyonge tu. Kwa haraka haraka akajibu tu kirahisi rahisi, ni wale wanyonge wanyonge tu. Akasema na hao ndio wafuasi wa mitume. Hao wanyonge kama ulivyosema ndio wafuasi wa mitume. Na ikiwa hayo unayosema ni kweli, hapa ndipo atapamiliki. Fasayamliku mawdhi'i hadha, hapa mahali pangu nilipo mimi. Huyo bwana anasema kama hizo sifa unasema ni kweli, hapa pia yeye atakuja pamiliki, kwamba dunia ataikamata. Kwa hivyo ni kwamba madhaifu ndio waliokuwa wafuasi wa mitume, na ndio maana siku zote kwamba mbona waliokufuata ni wadhaifu. Hawa ndio watu wa kusema ma naraka tabaka ila alladhina hum aradhiluna badi ar-ra'i, anaambiwa Nuh. Kwa hiyo hawa mbona ni madhaifu? Kwa hiyo hawa wakubwa wakawaambia wale madhaifu wanaoona katika akili zao, Kwamba wamemfuata nini? Lilladhina stud'ifu liman amana minhum, wale walioamini miongoni mwao. Ata'lamuna anna salihan mursalun min rabbi, hivi nyinyi mnaitakidi ya kwamba Salih ametumwa kutoka kwa Mola wake? Yani wale wakubwa wakawafuata wale wanaonekana madhaifu, wale walioamini, wakiwaambia hivi nyinyi kwa akili zenu mnaona kwamba mnaitakidi ya kwamba huyu Saleh mliyemfuata ni kweli katumwa kutoka kwa Mola wake? Qalu, wakasema inna bima ursila bihi mu'minun, sisi kwa kile alichotumwa sisi tumekiamini, tumeamini kwamba kweli ni mtume anatoka kwa Mola wake na katumwa, na sisi kile alichokuja nacho tumekipokea na tumekikubali. Kwa hiyo mnasemaje? Qala alladhina istakbaru, wakasema wale waliotakabari kwa kujiona kutokana na vyeo vyao, kutokana na mali zao, kutokana na nguvu zao. Inna billadhi amantum bihi, hakika sisi kwa kile ambacho nyinyi mmekiamini, kafirun, tumekikufuru, sisi tunakikataa. Hicho mlichokiamini nyinyi sisi hatukikubali, tutakipinga kwa nguvu zetu zote. Hatuwezi kuongozwa na huyu. Kwa nini sisi tuongozwe na huyu? Abashara minna wahidan nattabi'uhu inna idhan lafi dhalalin wa su'ur. Mtu mmoja tu katika sisi tumfuate, basi sisi tukiwa katika hali hiyo tutakuwa katika wenda wazimu, tutakuwa katika upotevu na wazimu. Yani watu wote sisi mamilioni ya watu tukavunje kazi tumuongoze mtu mmoja, sisi tunasema Mwenyezi Mungu akasema tukubali, ila tukubali bwana. Inna idhan lafi dhalalin wa su'ur. Aulqi alayhi dhikru min bainina, yeye peke yake ndiye aliyeteremshiwa mauidha kutoka kwa Mola wetu, yani baina yetu sote yeye peke yake ndiye aliyepewa ujumbe. Bal huwa kadhabun ashir, huyu ni muongo sana, tena ni mtu anayejiona, ajidai sana huyu. Hapa akitaka mtu yote kutaka kutufanya awe mkubwa, awe sisi hatuongoza, sisi hatukubali. Mungu akamwambia sa'lamuna ghadan man huwa kadhabun ashir, si muda mrefu, kesho tu watajua ni nani muongo anayejiona, ambayo ni siku ya kiyama au siku ya adhabu. Kwa hiyo wakajipanga, wakijitayarisha kwamba wanasubiri adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wakasema sasa tumuonyeshe kwamba sisi tuna uwezo, huyo ngamia lazima auawe. Tutakuwa si watu wazima tumekaa sisi, yani siku nzima tukae hakuna maji, anywe ngamia tu. Yani sisi na mnyama sawa sawa, ina maana zamu yake zamu yetu, yani sisi na mnyama tumewekwa naye sawa sawa. Ile ingia akilini. Kile kikundi cha watu 9 ndio kikaanza kufanya kampeni nyumba kwa nyumba, kama ya vyama, nyumba kwa nyumba. Mnasemaje nyinyi? Tumchinjeni, achinjwe. Sawa, umekubali, umekubali. Nyumba zote hakuna aliyebaki, si mume si mke, watu wote wakawafikiana kwa pamoja wote kwamba sasa yule ngamia yule lazima auawe. Kikundi cha watu 9 kikiongozwa na Qadhar bin Salif akasema sisi tutakwenda ifanya shughuli. Kwa hiyo akamngoja ngamia yule amekwenda kunywa maji, ana njia yake ya kurudia. Wakahapo njiani wakaanza kumshambulia, piga mshale wa mguu, hajakaa sawa, akamvamia na upanga, mwangusha chini, wakamchinja. Watu wakagawana mafungu ya nyama za na vishi. Imekuwa kila siku sisi kusumbuliwa na ngamia moja. Wanasema yule mtoto akarudi kwenye jiwe, wengine wanasema alipotea, wengine wanasema alichinjwa kama alivyochinjwa mwenzake. Lakini almuhimu kwamba wao wakamuua yule ngamia husika katika tukio lile, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa'aqaru naqa, wakamuua yule ngamia. Wa'atau an amri rabbihim, na wakaipinga na kuikaidi amri ya Mola wao. Waqalu, na wakasema, ya Salihu, Salih, itina bima ta'iduna, Tuletee yale unayotuahidi, in kunta minal mursalin, ikiwa nyinyi wewe ni miongoni mwa mitume. Wewe ulisema kwamba tukimuua tutapata adhabu, si tutisha kutuambia wala tamasuha bisu'in fayakhudhakum adhabun alim, msimguse kwa ubaya itakujieni adhabu kali, adhabu yumizayo. Sasa tukwambia hivi, sisi tumekwisha mchinja kwa taarifa yako, na kama ulikuwa unaahidi adhabu, sisi tuko tayari, tuletee hiyo adhabu Mwenyezi Mungu. Tishana tishana tu bwana. Nabii Saleh akawaambia, tamatta'u fi darikum thalathata ayamin dhalika wa'dun ghairu makdhub. Kama nyinyi mmemchinja, msema Nabii Saleh alikwenda akamwangalia ngamia, akatokwa na machozi, akageukia akaambia, stareheni kwenye majumba yenu. Kama mtu ana hela zake azile kabisa, kama mtu alikuwa na kiporo chake, maana hakuna kuishi tena. Kama mtu kwa kiporo chake akikimaliza kabisa, kama mtu sijui ana nani kamaliza kabisa, na wapeni siku tatu. Dhalika wa'dun ghairu makdhub, hii ni ahadi si ya uongo. Msije mkaona kwamba nazungumza uongo, haya nazungumza ni kweli. Na siku ya kwanza nyuso zenu zote zitakuwa za manjano, siku ya pili zitakuwa nyeusi, zitakuwa nyekundu, na siku ya tatu zitakuwa nyeusi. Hii habari ninawapeni, nendeni siku zenu tatu. Ilikuwa ni siku ya Jumanne, kwa hiyo siku ya Jumatano ikiingia nyuso zitakuwa za manjano. Siku ya Alhamisi zitakuwa nyekundu, siku ya Ijumaa zitakuwa nyeusi. Halafu subirini adhabu ya Mwenyezi Mungu itakapoingia kwa nguvu zote. Ile ilikuwa swali, ilikuwa ni siku ya Jumatano, siku ya Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Jumapili ndipo adhabu ilipoingia. Kwa hiyo siku ilipoanza yale mabadiliko, lile kundi la watu tisa likasema, sasa bana, kabla sisi hatujaletwa adhabu tuanza sisi, tummalizeni. Kabla jambo halijatokea tuanza sisi, tusingoje mpaka adhabu tushinda dunia, tumalizana naye. Qalu taqasamu billah lanubayyitannahu wa ahlihi thumma lanaqulanna liwalihi ma shahidna mahlika alayhi wa inna lasadiqun. Sisi tumvamieni usiku, tumuweni, hizo basi hatujui, tujue. Hata sikia hatujui, tukio limekuwaje? Yeye mara kwa ile ahadi ya kuadhibiwa. Sasa sisi hatujui. Wakati wataka kufanya hivyo, wakateremshiwa maangamizo, pigwa mawe wakafa wote. Kabla ya wale adhabu kufika, wao wakaanza wa vinara wakaondolewa mapema. Wale siku hiyo ya Alhamisi sura zikaanza kuwa za manjano kweli. Unajua jamani, mwenzangu uko manjano, wewe pia uko manjano. Haya mambo yaweza kuwa ya kweli. Siku ya Ijumaa zimekuwa nyekundu. Eh bana, leo manjano mwenzangu umeondoka mwekundu, wewe pia mwekundu, wewe pia mwekundu, watu wote ni wekundu. Siku ya Jumamosi ukaingia weusi. Jamani, mimi ni mtu mweupe, mbona nimekuwa mweusi? Jamani, ile khalas sasa tumekwisha. Jamaa akatumaliza. Na wale wenzetu ambao toka jana walishaangamizwa, maana toka jana hatuwaoni, naonekana nao washakwenda. Fa akhadhatuhumur rajfa, likawachukua wao tetemeko la adhabu, tetemeko la ardhi lilokuja pamoja na upepo mkali wenye changarawe kali kuja kuangamiza watu wale, hawakuwa na cha kufanya. Fa asbahu fi darihim jathimin, wakawa katika mji wao, katika majumba yao wamekufa wote mara moja. Kaan lam yaghnau fiha, Mwenyezi Mungu asema kana kwamba hawakuwepo. Yani walivyoangamiza watu wakesha, nyumba ziko vile vile, mapango waliochonga yako vile vile, waliangamiza wao tu, kana kwamba hawakuwepo. Ala inna thamudan kafaru birabbihim, hakika Thamud walimkufuru Mola wao. Ala bu'dan li Thamud, ehe, sikiliza, waliangamiziliwa mbali kabila la Thamud. Ilipokuja amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Saleh na waliokuwa pamoja naye waliokoka katika adhabu hii, kwa sababu hawa ni watu wema.
Walamma jaa amruna najjayna salihan walladhina amanu ma'a birahmatin minna wa min khizi yawma idhin, ilipokuja amri yetu tulimwokoa Saleh na walioamini pamoja naye kwa rehema itokayo kwetu na fedheha ya siku hiyo. Inna rabbaka qawiyyun aziz, hakika mwenye Mola wako ni mwenye nguvu na ni mwenye kushinda katika jambo lake. Huo ukawa ndiyo mwisho wa Thamud. Tukiachana na Thamud, linakuja kundi la wakorofi. Kundi hili ni kundi ambalo lilianzisha mfumo wa kuingiliana kinyume na maumbile, ambalo lilijulikana kwa kundi linalofanya liwat, kuingilia wanaume wenzao wenyewe kwa wenyewe, wanaume kwa wanaume, jambo ambalo halikuwepo katika viumbe waliotangulia huko nyuma. Wao ndio wabunifu, wenzao wagundua sayansi ya maendeleo, wao wagundua sayansi ya ufisadi. Wakaanza mfumo huo ambao kwa zama zetu hizi umeshika kasi kwa nguvu zote. Hatuna tunachosubiri isipokuwa maangamizi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu yanatiliwa nguvu na yanasapotiwa kila kona, mpaka kufikia mahali baadhi ya nchi hazitopewa msaada kama hazitapitisha mswada huo. Mtihani mkubwa huo. Kundi hili la watu lilikuwa na makosa yao ya kwanza kama vile kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo lilikuwa ni kosa namba moja. Na kosa namba mbili ni kosa la kuendea wanaume kinyume cha maumbile. Na kosa lao la tatu lilikuwa kazi yao kubwa ni ujambazi. Na kosa lao la nne lilikuwa kufanyia jeuri watu katika maskani zao. Walikuwa na makosa mengi sana. Kosa la kwanza ilikuwa wao kwanza wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kosa lao la pili ni kwamba wao walikuwa wakawaendea wanaume. Kosa lao la tatu walikuwa kazi yao ni kufanya unyang'anyi, yani kufanya ujambazi. Hiyo ilikuwa ndio kazi yao, na kazi yao mwisho kufanya uharibifu katika maskani zao kwa kuwasumbua watu na kuwakejeli watu, kama ilivyokuwa watu mnaoona wenye tabia kama hiyo, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, walutan idh qala liqaumi atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Na Lut, na mkumbuke Lut alipowaambia watu wake, hakika nyinyi mnafanya jambo baya ambalo hajakutangulieni yoyote katika walimwengu. A innakum latatuna rijala, hakika nyinyi mnawaendea wanaume, wataqta'una sabil, na mnakata njia, yani mnafanya ujambazi. Wataatuna fi nadikumul munkar, mnaleta katika maskani zenu machafu. Sababu maskani zina taratibu zake za kukaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza, yakum waljulusa fi turqat, tahadharini kukaa njiani. Wakasema la budda min masakina, takuwa si maskani zetu, sasa. Akaambia basi kama hamna budi kukaa katika maskani hizo, basi zipeni njia haki zake. Kwanza ghadhul basar, al-amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar. Maana yake kwamba bado hujaruhusiwa kukaa. Haya, utaliweza ile uko macho, yani wewe kama ukitazama mara moja turudishe chini, au ndio utakuwa farji al-basar hal tara min futur thumma rji al-basar yanqalibu ilayka al-basar khasi'an wa huwa hasir. Unaitumia aya Mwenyezi Mungu vibaya. Huyo ni yule anasikitika hapa, mwingine aanza vipi sasa, ndio aanze sasa. Yote haya yanasababishwa na kukaa kwenye maskani za barabarani, ndio maana Mtume akazikataza. Kwa hiyo hawa ni miongoni mwa walikuwa wanaokaa mabarabarani katika maskani zao kwa ajili ya kufanya minkar, kwanza kuvamia watu na vile vile kuwadhalilisha watu.
Hiyo ilikuwa ni kazi ya watu wa Lut, walikuwa na makosa mengi. Hapo ndipo alipotumwa Lut kwenda kuwalingania watu hao. Wa Lutan, na Lut, idh qala liqaumihi, na mtaji Lut, mkumbuke Lut wakati aliposema kuwaambia watu wake, atatuna alfahisha, hivi nyinyi mnafanya mambo machafu, ma sabakakum biha, hajakutangulieni kwa machafu hayo, min ahadin, yoyote, minal alamin, katika walimwengu. Kwa nini mnafanya jambo hili? A innakum latatuna arrijal, hakika nyinyi mnawaendea wanaume.
Mwalimu umeruka fatawalla anhum waqala.
Nimeruka. Fatawalla anhum, akawaachilia mbali. Waqala, akasema, ya qaum, enyi watu wangu, laqad ablaghtukum risalata rabbi, nilikufikishieni ujumbe wa Mola wangu, wa nasahtu lakum, na niliwanasihi, walakin la tuhibbuna an-nasihin, lakini nyinyi hamuwapendi watu wao nasaha. Yani hii baada ya wale kuangamizwa ndio naye akawa anaondoka huku anasema maneno hayo kwamba nilikufikisheni ujumbe wa Mola wangu, niliwaambieni kwamba yatawafikeni haya. Sasa mmeona amewafika haya, lakini nyinyi hamkuwa mkiwakubali, hamwakubali watu watoao nasaha. Walutan, na mkumbuke Nabii Lut, na mtaje Nabii Lut, idh qala liqaumihi, wakati alipoambia watu wake, atatuna alfahisha, hivi nyinyi mnafanya mambo machafu, ma sabakakum biha, hajakutangulieni kwa machafu hayo, min ahadin min alalamin, yoyote katika walimwengu. Ainnakum latatuna rijal, hakika nyinyi mnawaendea wanaume, shahwatan, kwa kuwatamani, min duni nisa, badala ya wanawake. Ina maana amekwenda mtu hata yule mwanamke hana haja naye. Kama kawaida ya mtu anapoingia kwenye mambo haya, basi ile hamu ya kuwa na hamu na mwanamke inaondoka, awe ni mfanyaji awe ni mfanywaji, inaondoka kabisa. Hii ya akili yake yaelekea kule kule. Kwa hiyo asema nyinyi mnawaendea wanaume kwa kuwatamani, mtu amtamani mwanamume mwenzake, min duni nisa, badala ya wanawake. Wanawake wapo, Mwenyezi Mungu amekuumbieni. Bal antum qaumun musrifun, bali nyinyi ni watu waharibifu, watu mrukao mipaka, mnaokaidi amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama kana jawaba qaumi, na haikuwa jawabu ya watu wake, yani baada ya kuwalingania kuambia maneno hayo, majibu waliyomjibu illa anqalu, isipokuwa kusema akhrijuhum min qaryatikum, wafukuzeni katika mji wenu. Hawa ni watu wa kuwatoa wasikae hapa. Innahum unasun yatatahharun, hawa ni watu wanaojitakasa. Yani hii ni lugha safi kwamba hawana cha kuwashambulia nacho, hawana cha kuwatuhumu nacho. Jambo zuri ndio watuhumiwa nalo. Asema hawa bwana wafukuzwe katika mji kwa sababu hawa ni watu wanaojitwarisha twarisha. Sasa tuna shida na watu kama hawa. Twarisha twarisha nini hapa? Kama vile Luka kusema si ndio jamaa wapikaza wanasuna, wanasema hao wanasuna. Yaani ambaye eti mpaka mtu afikie kwamba mwanasuna anakaa labda mimi sasa wanasuna aogopa, kama vile wanavyoambia Sheikh ambaye wewe una dini, asema sina, kwa sababu inaonekana kwamba ni jambo baya. Imefikia mahali shekhe pia akiambiwa una dini aogopa.
Shekhe una udini? Anasema a, hauna nini? Sasa shekhe udini huna, atakayekuwa nao ni nani? Si mtihani huo? Ndio mahali tupofikishwa hapo, kwamba ile kuwa na dini pia mtu aogopa akiambiwa una dini. Ukiambiwa una udini, kwamba una dini, ukiwa una dini unaifuata ndio udini wenyewe huo. Sasa shekhe pia kafikia mahali akaambiwa shekhe una udini, asema a, mimi sina udini, mimi nina dini sina udini. Alitaza falsafa na udini nao ndio na udini wataka niwe na nini? Vyote viwili, nina dini na udini, wala sio wanavyofanya jamaa zetu. Nataka sema udini ni kutaka kumfanya kumdhulumu mwenzako. Babaisha nini bana? Asila ya dunia tawafikisha wapi bana? Una udini eh? Ndio. Kwani wewe huna? Kwa hiyo hawa wakaambiwa hawa ni wa kuwafukuza tu hawa, kwa sababu ni watu wanaojitayarisha, ni watu wanaojifanya safi, wanajifanya wana dini dini, waondoke hapa, wasisumbue, wanaharibu, hawa ni waharibifu. Yani inakuwa wewe sasa ni muharibifu, wao ndio wanafanya vizuri yale wanayoyafanya. Hapo ndipo alipofika mwanadamu juu ya Mola wake. Kwa hivyo kama kawaida manabii kalingania kwa muda aliyoweza, kisha akapeleka ripoti yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ripoti ile akasema, akawaambia, inni li'amalikum minal qalin, mimi na matendo yenu haya mnayoyafanya nyinyi ni katika wanayochukia, na watangazia kabisa kwa mimi ninayachukia mwenyewe. Rabbi najini wa ahli mimma ya'malun, e Mola wangu niokoe mimi na watu wangu na haya wanaoyafanya. Na katika aya nyingine, qala rabbi nsurni ala alqaumi almufsidin, e Mola wangu ninusuru na hawa watu waharibifu. Ina maana kisha taka nusra kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sauti ile ikasikika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakatumwa vigogo wawili. Mwenyezi Mungu ana kawaida ya kuleta adhabu kwa aina anavyotaka. Ana kama alivyoangamiza hadi hakuletewa mtu wala ni uletwa upepo tu siku saba. Ni moja katika taratibu zake, ilikuwa siku moja tu inawatosha, lakini kazifanya saba kwa maksud, kwa hekima yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kwamba ilikuwa labda siku moja isingeweza kuwamaliza, ilikuwa hiyo moja inatosha. Thamudu wao siku yao ni moja tu, walipewa siku tatu hizo wapumzike, ya nne wakaangamizwa. Hawa nao sasa wakatumwa malaika. Wengine wanachuoni wanasema walikuwa watatu, wengine wanasema walikuwa wawili. Ukiongozwa msafara huo na Jibril na Mikail, wale wanasema na wawili, wengine wanasema walikuwa watatu pamoja na Israfil. Sio kwamba labda ilikuwa kazi ngumu sana, moja katika hikma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na iliwapite kwa Ibrahimu wampe taarifa ya kwamba sisi tunakwenda kwa shughuli maalum tumetumwa. Watu wale kabla hawajakwenda huko Sodom alikotumwa Nabii Lut. Nabii Lut ni miongoni mwa walioondoka Nabii Ibrahim katika mji wa Kildani Iraq, wakaelekea Sham Palestina kwenda kuishi baada ya kuchomwa Ibrahim katika moto, na moto ule ukashindikana kumchoma na akawa ameshindwa. Ndipo akasema inni muhajirun ila rabbi sayahdin rabbi habli minas salihin. Kwa hivyo yeye aliyemwamini ni aliaminiwa na watu wawili, fa amana lahu Lut. Lut peke yake ndiye aliyemwamini, ambaye ni mtoto wa ndugu yake Ibrahim. Kwenye safari ile ndio akaondoka na Luti pamoja na mkewe Sara na watu wengine wachache wachache walioamini. Kisha yeye Lut akatumwa kupeleka ujumbe huo kwa watu wa Sodoma. Ndiye huyo alikwenda lingania, wakamkatalia na wakamwambia, kwa sababu unatukefya kefya, tutakufukuza hapa mjini kwetu, usitusumbue sisi. Ujumbe ule ukafika kwa Ibrahim. Lakini naona muda umekwenda sana, kwa dakika 5. Naam, simame hapo nisonge mbele kidogo. Sio kidogo, itachukua muda. Ha? Niendelee. Ujumbe ule ukafika kwa Ibrahim. Ibrahim alayhi salatu wassalam akaupokea ujumbe ule, Lakini hali kama ilivyokuwa, malaika wanaweza kujibadilisha pale, wakajibadilisha kwa mfumo mwingine, kwamba ni watu waheshimiwa waliokuja pale kumtembelea, akawakaribisha vizuri, karibuni sana. Lakini lazima mtu anakuwa na mashaka, hasa kwa watu usiowajua na hali waliokuja nayo. Ukiwa umekaa nyumbani kwako, umekuja watu wote wana vitambi, wamechomekea, alafu ile gari liko pale limesimama, gari la kawaida, shaka tumekuja kutembelea. Ukitembelea mimi hawa yameanza lini? Hivyo walivyokuja kwa watu sio wa kawaida, watu wameshiba. Alafu hapo nje sasa nimesimama Prado kali, alafu watu wamekuja pale wote, kila mmoja na jisimu la milioni la kukopa, kaingia pale ndani wakusalimia shekhe, shekhe, tumekuja kutembelea tu, hakuna jambo jingine. Lazima una mashaka. Kwa hiyo kwa vile ni wageni, akawakaribisha, akauliza mmefuata nini, karibuni sana. Ha? Baada ya hapo Nabii Ibrahim akaingia ndani kwenda kuandaa chakula cha wageni, kwa sababu sikuja jamani, nimefuata nini, masiwaelewe elewe. Kawaida ya mgeni hutakiwi mfanye kwanza atulie, halafu kwanza hii, halafu ndio uweze kuzungumza naye. Akaingia ndani kwenda kuandalia chakula muhimu katika mali yake bora, akaenda akamchinja ndama aliyenona, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama. Je, imekufikia habari za wageni wa Ibrahim wakati walipomfikia wakamwambia amani iwe juu yako, yani wakamsalimia salamu alaykum. Qala salamun, akawarudishia salamu, lakini moyoni mwake akasema qaumun munkarun, watu nsiowajua watokaje. Faragha ila ahlihi, mara tu akaingia kwa watu wake, akaandaa haraka haraka. Fajaa biijlin samin, akaleta ndama aliyenona, na yule ndama akawa ni yule wa kuokwa, yani aliyebanikwa kwa mvuke, sio wa kumchoma pale akachifua moshi au nini. Nyama yake lile ambayo anakatakatwa, alafu anaungwa pale pale chini, anaanza kutua viwamba jengo vyote vile, anatua pale Kitimiri, anatua pale Mdalasini ya Bombay, anapakwa pakwa pale chumvi safi ile, akimaliza pale, ili mradi kwamba anatimia pale pale chini kwa vipimo maalum. Kisha linachimbwa shimo, inawekwa ile kile kijungu, anatoka kwenye kijungu, sasa sufuria ikaanza kuleta matatizo. Jungu kile linafunikwa vizuri, panafukiwa juu, alafu moto unawashwa juu, anaiva kwa mvuke. Akitolewa pale mfupa aweza kuutafuna. Chakulia hapo utatafuta mwenyewe, kama utatafuta kijitonge kidogo, kama utatafuta alimuhimu, hata ukitafuta muogo mchungu atakuwa mtamu kwa wakati ule. Kwa hiyo akawatokea biijlin samin, na hii kama ilivyokuja katika aya nyingine, fama labitha an jaa biijlin hanidh, hakukaa mara akaja na ndama aliyeokwa, yani aliyechomwa, ni neno hanidh. Kwa hiyo ana sifa mbili, kwanza amenona, pili aliyeweza kubanikwa vizuri kwa ajili ya wageni wake. Alipowapa wageni akawasogezea, faqarrabahu ilaihim qala ala taakulun, mbona hamli? Wale hawajaulizwa wala hawajajitambulisha, mbona hamli? Ikabidi sasa malaika wale awali kuna hali fulani wanajibadilisha, lakini akija katika hali ya binadamu huwezi kumkaribisha juisi akanywa, kwa sababu sio maumbile yake, mfumo wake kubadilika katika hiyo hali. Basi ikabidi wamtambulishe, bwana, pamoja na kushukuru kuleta chakula, lakini sisi ni malaika, mimi ni Jibril, huyu bwana ni Mikail, na huyu bwana Israfil, au huyu bwana mimi ni Jibril na huyu bwana ni Mikail, tumekuja kukutembelea, kwa hiyo usiogope. Wabasharuhu bighulamin alim, wakambashiria kwa kijana kwamba atapata kijana mjuzi. Yani ile mada ya chakula wakaiondoa, wakaihamisha mara moja, wakamleta kwenye mada nyingine ambayo watasahau kuhusu swala kuwazungumzia swala la chakula. Wakaambia, unajua bwana, sisi ni malaika, bwana fulani bwana fulani, na tumekubashiria kwamba utapata mtoto, muda mrefu hujapata mtoto, basi Mwenyezi Mungu ajalie utapata mtoto. Akawaambia, Abashartumuni ala masani alkibaru fabima tubashirun, mnanipa bishara leo baada ya kushakuwa mimi nishakuwa mzee, bishara hii itasaidia nini? Qalu basharnaka bilhaqi fala takun min alqanitin, tumekubashiria wewe kwa haki wala usiwe mwenye kukata tamaa. Qala waman yaqnatu min rahmatillahi waman yaqnatu min rahmati rabbih illa dhallu, hakuna yoyote anayekata tamaa na rehema ya Mola wake ila wale waliopotea. Ikawa mjadala namba moja umeanza, kwa kuwa akagusa vijana sema kapiga Ikulu. Hakuna kitu kinachomtamanisha mwanamke kama mtoto. Ikawa kule ndani mara alishamueleza kwamba kaa tayari bwana, watu siwaelewi, na yeye kawa yuko karibu karibu, labda alikuwa na gongo lake, ukitokea mimi nataka lala hapa, hawezi kunipiga mume wangu, mimi nitulia hapa na kana bana, ah jamaa mimi siwaelewi elewi. Ni kwamba huko wakati panabanikwa huyo, lakini pana maana bana, mke wangu, ah jamaa mimi siwaelewi, sawa wewe njoo pale. Kwa hiyo ikawa katulia naye kwenye mlango pale kusikiliza nini kitatokea. Sasa iliposikia ile bishara akapata mshtuko ile mwanamke, akasema ya wailata aalidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha inna hadha la shay'un ajib, mtazaje mimi na hali ya kuwa mimi nishakuwa kikongwe na mume wangu ashakuwa mzee, jambo la ajabu. Malaika wakamwambia atajabina min amri llah rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahla albayt innahu hamidun majid. Unastaajabu amri ya Mwenyezi Mungu, si jambo la Mungu ile, walishangaa. Inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Unashangaa nini? Rehma ya Mwenyezi Mungu na baraka zake ziko juu yenu enyi watu wa nyumbani kwa Ibrahim. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusifika na ni mwenye kutukuzwa katika kila jambo. Mjadala wa mtoto ukawa umetulia, lakini kumbe Nabii Ibrahim bado ana mashaka nao wale jamaa. Hivi kikosi vile walivyojitambulisha, huyu ni Jibril, huyu ni Mikail, huyu ni Israfil, na wengine watokee huko tu kuja niambia mimi na mtoto. Hapana, lazima hawa nao sababu. Ndio maana akarudisha tena mjadala, qala fama khatubukum ayuha almursalun, nyinyi hasa lile jambo hasa lilokuleteni nyinyi lipi? Hebu nielezeni hili, yawezekana ndilo, lakini liko jingine, hebu nielezeni lipi? Ndipo waliposema inna ursilna ila qaumin mujrimin linursila alaihim hijaratan min tin musawwamatan inda rabbika lilmusrifin. Mwanamke akacheka sana kwa furaha, ilikuwa akilitarajia sasa watu waovu sasa waangamizwe. Kicheko kile, malaika pale pale wakamwambia tunakuongeza zawadi kwa kucheka kwako, kuunga mkono hili, ile kulisapoti hili, utapata Ishaq, na baada ya Ishaq utampata Yakub, utapata na mjukuu Yakub, na wote mtawakuta wako hai, yani watawakuteni mkiwa hai. Hii zawadi yako mama. Tuendelee mzee Ibrahim, sisi shughuli yetu bwana, shughuli yetu iliyotuleta bwana nyingine ni hiyo. Hapa tunapita na sisi tumekuja kukupa taarifa ya kwamba sisi tunakwenda kwa watu wa Lutu kwenda kuangamiza kutokana na ufisadi wao, na mtume wao tayari kishaomba dua na dua imekwishakubalika, sisi ni watekelezaji. Mwenyezi Mungu anasema falamma dhahaba Ibrahim ar-raw'u wajaathu al-bushra yujadilunana fi qaumi Lut inna Ibrahima la halimun awwahun munib. Baada ya hofu kumuondoka, baada ya kumbe ugeni huu umekuja na neema, alafu na safari yake nyingine pale ukaiondoka ile hofu, akaanza kuwatetea watu wa Lut. Anajadiliana nasi katika jambo la watu wa Lut kwamba wapeni muda, huenda wakatubia, huenda, kwa sababu wajua adhabu si mchezo. Ikawa pale anazungumza nao walau warudi kwa Mwenyezi Mungu kwanza wasiadhibiwe, huenda wakatubia. Ndio maana Mungu akasema inna Ibrahima la halimun, haka Ibrahimu ni mpole, awah, anayemtukuza sana Mwenyezi Mungu, munib, anayerejea sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akapewa full stop, akaambiwa ya Ibrahim a'rid an hadha, wachana na jambo hili, hili hutakiwi kulijadili. Haya mengine tumekuruhusu, lakini hili halina mjadala. Innahu qad jaa amru rabbik, Hakika imekushafika amri ya Mola wako. Wa innahum atihim adhabun ghairu mardud, hawa itawafikia adhabu ambayo hairudi. Hii hairudi tena, hii imekushapita. Kwa hiyo bana, mpaka hapa mjadala huu wewe achana nao. Mungu akulipe kheri kwa imani yako na msimamo wako, lakini wale jamaa kuangamizwa uko pale pale. Akasema haya, mimi sitachangia, lakini mbakisha kitu kimoja tu, naomba mniruhusu. Inna fiha Luta, kule kuna Lut. Vipi habari zake na nyinyi mnakwenda kuangamiza? Na ninajua maangamizo yake si ya kawaida. Kikosi hiki, kikosi cha kwanza hiki kizito, lazima kuna habari nzito huko. Lut habari yake vipi? Qalu nahnu a'lamu biman fiha, sisi tunajua. Lanunajiyannahu wa ahlahu illa imra'atahu qaddarnaha min alghabirin, yeye tutamuokoa na watu wake, isipokuwa mkewe atakuwa ni miongoni mwa atakaokaa nyuma, ni miongoni mwa atakaoangamizwa. Kwa hiyo sisi tumemaliza, tunaelekea huko. Basi inshallah darasa yetu tusimama hapa, tutaona namna gani wiki ijayo inshallah maangamizo ya watu wa Lut. Billahi tawfiq. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.